Yes, e bwana, msanii Harmonize ama msanii Konde Boy Jeshi call me number one. E bwana, sasa hivi anaanza kuingilia mambo ambayo hayamhusu. Huyu Konde Boy unajua kuna muda sasa anaanza kusengua. Ni jeshi lakini sasa ujeshi wake ya unaanza kuzengua sasa. Anaingilia mambo ambayo hata hayamhusu sababu Harmonize anasema kwamba hapo nyuma aliwahi kuambia watu wakaona kama yeye mkaona kama anawadanganya, lakini Harmonize anasema kwamba Diamond Platnumz anajua Zuchu hawezi akaenda mahali popote, sababu ameweza kumfunga kimkataba, na ili Zuchu asiende mahali popote kabisa akaweza kumuoa na kumweka kwenye ndoa. Kwa hiyo ile ni ndoa fake tu. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapiga mahesabu yake ili mbeleni aje akukamate. Hilo ndo ambalo msanii Konde Boy anatueleza mpaka sasa. Anasema kwamba aliona pale msanii Zuchu analeta faida kubwa, sasa akajifanya anataka kumuoa, akamuoa na ndoa ile ya mchongo, ndoa ambayo alifunga saa 6 usiku kama ya majini, akaifunga saa 6 usiku na ndio hivyo sasa. Alikuwa kama mtego wake tu, anamuoa ili asifikirie kuenda mahali popote, ili aendelee kutengeneza mziki na aendelee kumletea pesa msanii Diamond Platnumz. E bwana, huyu Konde Boy Jeshi anatusanua hii kiki ya msanii Zuchu na Diamond Platnumz, na anasema Zuchu amekuwa akifanya hivi, kuna muda wanapanga tu, Zuchu amekuwa akifanya makusudi tu. Kuna mengine ameachwa kweli, na kuna zingine huwa anafanya makusudi. Anaambiwa fanya hivi, tutrendi, tutoe nyimbo, tupige hela. Lakini hii yote ni mipango ya msanii Diamond Platnumz kutaka kupiga hela nyingi kupitia kwa msanii huyu ambaye anajulikana kama vile Zuchu. Jambo ambalo hili Harmonize anasema kwamba Diamond Platnumz anataka kutumia mtu ili kujinufaisha yeye mwenyewe, na akiona kabisa utamzidi ujanja inakuwa ni ugomvi. Ndio maana Harmonize yeye akasanuka na mapema akaweza kuondoka, kwa sababu Harmonize anasema kwamba kuna siku alitoka mwenyewe Tanzania mpaka Nigeria akaenda kupiga nyimbo na Burna Boy ile ambayo inajulikana kama vile Kainama. Sababu alikuwa amezungumza na Burna Boy akakubali kupiga naye kolabo, lakini baada ya Diamond Platnumz kuona Harmonize ameimba na Burna Boy, ikawa ni kama kuna mvutano fulani hivi, ikaonekana kama msanii Harmonize anataka kumpita kimziki msanii Diamond Platnumz. Ndio maana ikabidi paka Diamond Platnumz naye aweze kuingilia kati hadi pia yeye aweze kuwekwa kwenye nyimbo hiyo, sababu nyimbo tayari ilikuwa ishamalizika, lakini wakaambiwa arudie tena ili Diamond Platnumz naye aweze kupata kipande pale ndani. Na hayo ni mambo ambayo msanii Harmonize anatuelezea kutokana na scandal hii ya Zuchu na msanii Diamond Platnumz. Na anatuambia kama kweli mtu umeachana, mbona upost? Sababu mimi na Kajala huwa tunaachana muda wote, lakini hakuna mtu ambaye anapost. Mimi huwa natoa tu nyimbo single again hizo nyimbo zingine zote za hit song ambazo nimezitoa nikiwa nishaachwa, lakini si post eti kusema kuwa mimi na Kajala tumeachana ama ni mimi na nani tumeachana, ama Kajala mwenyewe huwa hapost akisema kwamba mimi na Harmonize tumeachana. Hakuna siku ambayo amewahi kupost. Lakini ni kwa nini Zuchu yeye anapost sasa? Hii ni kiki huwa wamejitengenezea tu. E bwana, msanii Konde Boy anaendelea kutusanua, lakini pia anasema sio jambo zuri kwa msanii Diamond Platnumz ambalo anafanya, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa na ana brand kubwa. Sasa anapofanya mambo haya inafanya onekane kuwa kidogo akili yake sio nzuri. Na pia anasema kwamba Diamond Platnumz hafanyi kitu kizuri, sababu wewe msanii wako atakuwaje mpenzi wako? Ni msanii wako alafu na mpenzi wako, alafu mchepuko wako inakuwa ni mtangazaji wa media yako. Sasa inakuwa ni jambo fulani ambalo kidogo halielimishi jamii na haliingii akilini. Sasa inakuwaje unafanya mambo kama haya? Mademu kibao, pisi zipo nyingi, lakini wewe yule yule msanii wako unamfanya mpenzi wako. Unajua mtazamaji, mpenzi wako akiwa msanii wako inakuwa sasa kufanya kazi kidogo kuna uvivu fulani pale, japo kuwa mtafanya kazi lakini haitaenda kama vile ambavyo ungetaka wewe.
Lakini ndio hivyo bwana, sijui kama alichokizungumza huyu msanii Harmonize ni cha kweli ama Harmonize naye itakuwa anaongea tu stori zake za bombo clat.